Get inspired, motivated. Rules to success.
Unajua kuna watu hawapendi kazi na wanapenda kukula na wanapenda maisha mazuri. Bwana asifiwe sana. Lakini my concept of success is not just about prayer and fasting and faith. My concept of success includes hard work. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mimi naamini ya kwamba nitafaulu na ninashukuru Mungu kwa ubali huu amenileta na nitaendelea kufaulu. Na mtazamo wangu wa kufaulu sio kwa sababu tu ninaomba na kufunga na ninaamini Mungu. Mtazamo wangu wa kufaulu ni kwa sababu niko tayari kufanya kazi kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo yule ambaye anasema tutafaulu kwa sababu tunafunga na tunaomba peke yake na tunaamini Mungu mkubwa, hiyo peke yake nataka nikwambie haitatosha. Kwa sababu gani? Mungu aliyekuumba ndiye aliumba kazi. And so if the Holy God himself did work, then work is holy. Praise the name of the living God. And work was there before the fall. Maybe it just became harder or it became unproductive after the fall. Ha? Yaani ile kufanya kazi ngumu na jasho na huoni matunda. Kile Mungu tukiokoka anatuondolea ni kazi ngumu ambayo haina matunda, na sasa anakubalia tuone matunda ya kazi yetu. In the book of Genesis chapter 2 and verse 15, if we can begin there, utaona ya kwamba mwanadamu alipoumbwa aliumbwa afanye kazi pale katika shamba la Edeni. The Lord God took the man and put him in the garden of Eden to work it and take care of it. This is before the fall. Ha? Mwanadamu hajatenda dhambi bado. Kwa hivyo intention ya Mungu kuumba Adam, alikuwa amekusudia kwamba Adam atakuwa anafanya kazi. Tell your neighbor you are created to work. Yeah, tumeumbwa kufanya kazi. So Adam, when he was created, the Bible says the Lord God took the man, that is Adam, and put him in the garden of Eden to work it and take care of it. Sio ni kazi wapendwa? Ha? Kwa hivyo tumeumbwa kufanya kazi. Na utaona ya kwamba Mungu ambaye ametuumba, hata yeye mwenyewe ukiangalia Genesis na tunajua alifanya kazi. In fact, Yesu alipokuja hapa duniani, nikiangalia maisha ya Yesu, Yesu alikuwa anaomba maombi yake imsaidie kufanya kazi. Praise the name of the living God. Ndiposa Yesu angeamka mapema saa 9, angekesha kwa sababu mchana ni kufanya kazi. Na ndiposa nilisema ya kwamba Friday usiku nikasema one of the elements of revival is work. Anointing is not for lazy people. In fact, if you are lazy, you cannot get the anointing because it takes hard work. Njia moja Mungu atakujaribu ndio upate upako ni kuona bidii yako hata kutafuta huo upako na kuona nia yako ya kufanya kazi baada ya kupata huo upako. Jina la Bwana ipewe sifa. So Yesu akasema in the book of John chapter 5 and verse 27, John 5 and verse 27, akasema John 5:27. Let's go to 17, 5:17.
Yeah, inasema Jesus said to them, my Father is always doing what? Is always, not sometimes, is always at his work to this very day. And I, Jesus, too, I am. This is Jesus speaking, and he is saying, my Father is always. Baba yangu kila wakati anafanya kazi mpaka siku ya leo. Na hata mimi mwenyewe ninafanya nini? Nataka nikuambie chanzo kikubwa cha umasikini wa Afrika is our working culture is not very good. Nimesafiri kidogo na nimeona kule mataifa ya nje there is a lot of discipline. In fact, wale ambao unasema ati unataka kwenda Amerika, kama wewe ni mvivu, wachana na hiyo safari. Pastor Lucas ako hapa, si unakubaliana na mimi? Amerika ukiwa mvivu hauwezi survive, na kule unalipwa na ile masaa unafanya kazi. Wacha hii mnaendaga ofisi tu unaweka koti alafu unaenda kutembea, na hawa watu tutawafuta kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni kufanya kazi, unalipwa na masaa, pesa inahesabiwa na masaa. And that hours, every hour must be accounted ya kwamba kuna kazi unafanya. Chanzo kikubwa cha umasikini wa Afrika sio tu pepo, sio tu ya kwamba Mungu hataki kutubariki. Chanzo kikubwa cha umasikini wa Afrika is our working culture. Nimeenda China. In fact, there was a time we were observing. There is a time I visited most of the Shanghai, and we drove around to different cities. And hata wakati moja nikauliza, kwani hizi city hazina watu? Nikaambiwa hapa watu utawaona wakiingia kazi na wakitoka kazi. Hii masaa mengine unaona kama city haina watu, because culture ni culture ya kufanya kazi. Hapa kwetu city huwa zinajaa watu kila siku na masaa yote. Wacha city, hata ukienda kule Gishagi unakuta tu vijana wamelala kwa barabara Mong'etho. Ya, wanahesabu magari. Kiukie na maguru manene. Hiyo iko na miguu kubwa. Ha? Alafu baada ya kuongea ongea hapa unauliza ni nani yako na pesa tukunywe supu ama tukakule mutura. Umesota na wewe kazi yako ni kulala kwa barabara, badala ya kutafuta kitu ambacho unaweza kufanya. Hata unaweza kujitengenezea greenhouse yako ya jua kali na uchimbe kisima maji na uweke mboga hapo wakati hakuna mboga na unauza. Praise the name of the living God. I can tell you our working culture is wrong. Watu wanataka pesa na hawataki kuchoka. Wanataka maisha mazuri na hawataki kuchoka. Let me tell you, that is not the God of the Bible. The God of the Bible will not bless you when you are just sitting down. And the Bible has a lot to say about laziness. Bwana asifiwe sana. Anzia na mtu kama mtumishi wa Mungu Paul. Paul ameongea juu ya uvivu. Na yeye alikuwa anaongea na maisha yake mwenyewe. Acts chapter 20, if you read from verse 17. Acts chapter 20 from verse 17. Angalia maneno ya Paul. The Bible says, from Miletus, Paul sent to Ephesus. Paul sent to Ephesus for the elders of the church. Ametumania wazee wa kanisa la Ephesus. Look at this. When they arrived, he said to them, you know how I lived the whole time I was with you. From the first day I came into the province of Asia. Yaani ni Paul anaongea na anasema, mimi mnajua vile ambavyo niliishi katikati yenu kuanzia siku ya kwanza wakati ambapo nilikuja kwenu. Jina la Bwana ipewe sifa. Aliishi namna gani? Jump to verse 34.
Because of time. Go to verse 34. Aliishi namna gani? Verse 34 inasema, you yourselves know that these hands of mine have supplied my own needs and the needs of my companions. Ya kwamba mnajua ya kwamba hii mikono yangu imeweza kunitwalia. Paul anaomba, anafunga, anahubiri, na bado mikono yake anajifanyia kazi ya kujitwalia mahitaji yake. Go to verse 35. Tunasema hapa mambo ya full time na ni kulala tu. In everything I did, I showed you that by this kind of hard work we must help the weak, remembering the words of our Lord Jesus himself, it is more blessed to give than to receive. Then he finally continued to say, when he had said this, he knelt down with all of them and prayed. They all wept as they embraced him and kissed him. What grieved them most was his statement that they would never see his face again. Then they accompanied him to the ship. Ha, unajua maneno ya mwisho ya mtu ni ya muhimu sana. Na Paul ameita wazee wa kanisa la Efeso, akawakalisha chini, akawaambia, mnajua vile mimi nimeishi katikati yenu, vile mimi nimemtumikia Mungu, vile mimi hii mikono yangu imefanya kazi, imenitwalia mahitaji yangu na mahitaji ya wale wote tulikuwa na wao. I did not take advantage of you. Praise the name of the living God. Si kukaa tu nikasema nileteeni fungu la 10. Niliwaitisha pesa. Because Paul sio kwamba hakuwa anaitisha pesa. Paul alikuwa anaitisha pesa sana. Lakini alikuwa anaitisha pesa za kwenda kufanya kazi ya Mungu, kwenda kukutana na mahitaji ya kanisa la Bwana. Lakini yeye mwenyewe alikuwa mfano mzuri wa kufanya kazi. Me, I like Paul, and I would like to become like him, especially in working. Praise the name of the living God, and in serving the Lord. Praise the name of the living God. Kanuni ambazo Paul aliweka ni kanuni ambazo ni za muhimu kwa kanisa na kwetu sisi kama watumishi wa Mungu. Akiandikia Titus, if you look at Titus chapter 1 from verse 1, because hii ni barua ya Paul, anasema, Paul, a servant of God and an apostle of Jesus Christ, for the faith of God's elect and the knowledge of the truth that leads to godliness. Then verse 12, jump to verse 12. Then anasema nini? Verse 12 anasema, even, these are Cretans, even one of their own prophets has said, Cretans are always liars, evil brutes, and lazy gluttons. Yani, utaangalia Paul ni mtu ambaye alikuwa ana attack mambo ya watu ambao ni wavivu na walikuwa wanakataa kufanya kazi. Praise the name of the living God. Alikuwa anasema mtu ambaye ni mvivu hata anapaswa asipatiwe chakula. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba hata siku za Paul, maybe even within the church especially, kuna watu wengi ambao hawakuwa wanataka kufanya kazi, wangetaka kanisa iweze kuwasaidia, lakini Paul akawa mfano mzuri wa kufanya kazi. Praise the name of the living God. If you see him speaking in the book of 1 Thessalonians chapter 4 and verse 11. 1 Thessalonians chapter 4 and verse 11, anasema, make it your ambition to lead a quiet life, to mind your own business, and to work with your hands, just as we told you. Ile statement nataka kuonyesha hapo, just as we told you, and to work with your hands, just as we told you. Yani Paul ni mtu ambaye he emphasized on the culture of working. As a church, I have to emphasize on a working culture.
Praise the name of the living God. Hallelujah. Because tunaweza form kanisa hapa ikae kama cult ya watu tu ambao wanakaa ni kuomba tu na kuongea na lugha. Ha? Jina la Bwana ipewe sifa. Na kusema tunafunga maana itaanguka kutoka juu mbinguni. That is not the kind of church ambao tunataka kuwa naye. Tunataka kuwa na kanisa ambayo inategemea Mungu wa neema yote atupatie neema. Lakini tukipatiwa hiyo neema tunafanya kazi. Praise the name of the living God. Ukisoma hata Paul in the first Corinthians 15 from verse 9, anapoongea juu ya neema, bado anaongea kwa hiyo neema alifanya kazi kwa bidii. For I am the least of the apostles and do not even deserve to be called an apostle, because I persecuted the church of God. Then asema, but by the grace of God I am what I am, and his grace to me was not without effect. What was the effect? No, I worked harder than all of them, yet not I, but the grace of God that was with me. Here Paul is teaching us that the effect of grace upon somebody's life is to work hard. That is the effect of grace. Huh? Anasema this grace that I received was not without effect. Unajua ukikanda unga ya mandazi, uweke ile dawa ya baking, ile chachu, effect yake ni ile unga kufanya nini? Kama hiyo unga haitafura, utasema hii dawa ni mbaya. Naye effect ya grace ikishuka juu ya maisha ya mtu, effect yake ni kufanya kazi. So hauwezi kusema neema ilishuka ukakaa chini. Kama neema ilishuka, yani utakuwa umekuwa kama mashine. Praise the name of the living God. Unafanya kazi kwa njia ambayo mtu anakuangalia anasema, he, huyu anatoanga nguvu wapi ya kufanya kazi? Ni neema. Kwa sababu effect ya neema juu ya maisha ya mtu ni kufanya kazi. Kama hufanyi kazi, usiniambie ulipokea neema. Hiyo neema ime expire. The real grace, when it comes upon your life, you work hard. Unaamuka saa 9, unapiga maombi masaa 3 na unasoma neno. Saa 1 uko pale kazini kwa biashara yako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Saa 12 ukitoka kazini, baadaye unarudi nyumbani. Jina la Bwana ipewe sifa. Unajikuta baada ya kula, sio kukaa pale, uko na lisaa lingine limoja ama mawili, bado uko katika neno na unafanya maombi yako, ama unakaa chini na jamii yako na unafanya jambo ambalo ni fruitful la kuendeleza maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama tutakuwa kanisa iliyojaa neema, baada ya maombi ya kuanza mwaka ni kwenda kufanya kazi. Ambia jirani, tunaenda kazi. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hiyo ndio effect ya neema. Effect ya neema ni watu kufanya nini? Na tukisikia kama neema inarudi chini, tunaendelea na tunachukua tena prayer festival ingine tunao. Neema inaongezeka, tunaendelea kufanya nini? Kufanya kazi. Hivi ndivyo tutainua matajiri. Praise the name of the living God. Hallelujah. Matajiri hawatainuka kwa sababu tunafunga hapa tu na tunawatabiria ya kwamba mtakuwa milionea, mtakuwa bilionea. Hapana, tutainua matajiri kwa sababu tunapokea ideas na strategies, na Mungu anatufundisha kutengeneza faida, na baada ya maombi tunaingia kazi, na tukifanya kazi tunafanya kazi na bidii.
Our world is economically driven. Our world is economically driven. This is a reality you must come to terms with. Living in denial will only cost you and frustrate you the more. Our world is economically driven. That means it takes having abundant financial resources to enjoy an honorable quality of life. The meaning of that is that from a financial standpoint, a lot will go wrong in your life if you don't have the economic wherewithal. It takes the abundance of financial supplies To live an honorable quality of life. It takes abundant financial supplies to fulfill your dreams and goals. It takes abundant financial supplies to advance God's program on earth. It takes abundant financial supplies to be a blessing. It is impossible to be all this efficiently outside of being empowered financially. Like, we just returned from our conferences. You can imagine how much financial input went in. School of Ministry, 5 days, workers retreat, then from UK to US, US to Canada, and then back and forth, and so on and so forth. It takes abundant financial supplies to get your life moving. And let me tell you, ladies and gentlemen, living in denial will only be a punishment you are meting out on yourself. It is wiser, better, and nobler to come to terms with this painful fact that the world is economically driven. And if you do not have economic advantage, you are really disadvantaged. Money is not everything, I assure you. But in the area where money serves, nothing will replace it. Let me repeat myself for emphasis. Money is not everything, cannot be everything. But in the area where financial resources serve, nothing will replace it. You can be kind and poor, you will still suffer. You can have character and poor, you will still suffer. You will go to heaven, but on earth you will live in hell. Are we together? There are many sincere people who, for the simple reason that they are not economically empowered, their children cannot go to school, their ladies have turned to prostitutes, their young men have become all kinds of drug people, being initiated into all sorts of vices for the simple reason that they lack economic empowerment. I told you, if you stay consistently poor, there are three things you must do. You will tell lies, you will steal, and you will compromise. It has nothing to do with whether you're a good or bad person. If you remain poor consistently, eventually the vicissitudes of life will force you to tell lies, because you will have to tell lies to survive. Number two, you will have to steal. And there are many ways to steal. Holding a gun is just one. Using a pen is just two. But there are many others. And then number three, compromise. Financial resources can help to defend your integrity. Financial resources, there are certain temptations that are dead on arrival when God helps you economically. I can tell you that. There are certain temptations that will not come to your life, not come to your family. It will be dead on arrival because you have used financial resources with understanding as a defense. As a man of God, when you are helped by God to be empowered economically, it helps you to communicate God's word with integrity. Are we together now? Showing no favoritism. You don't have to doctor your message because you are afraid of who will give you money or not give you money. It gives you boldness to declare the counsel of God with integrity. Let me tell you this, financial resources amplify your voice. It makes those who need to hear you to hear you. Yes, sir. Financial resources. Let me repeat myself again. I've said it many times in this house that the name of Jesus is very heavy. It takes financial resources to lift it high for the nations to see. In the name of Jesus, let me declare over someone, I officially announce your divorce with poverty. I officially, by the power and the anointing that God has placed on this word, I announce it officially that from this day forward, you and lack, you and want, you and poverty, alongside the compromises that come, I'm speaking personally, I'm speaking corporately, in the name of Jesus, be free forever. Please be seated. If you are sick and you don't have the power to eat, we understand. But if you are poor, you can eat. We used to sing a song that says, some have food, listen, but cannot eat. Those ones are sick. But some can eat. Some can eat. Eat there does not just mean eat. Some can go to school, but they don't have money. Are we together? Some can serve in church, but But they don't have the money to take them there. Some can be helpers. And then the song says, we have food and we can eat. That's the category you are entering. In the name of Jesus, that the blessing of God will no longer be wishes. It will not be what you will be claiming from afar. It will become your reality. By the power of the Holy Spirit, someone tonight, you will gain mastery and be a blessing to another person. In our world today, the man who is financially incapacitated is the man who remains a slave and remains a victim. Even if that man is a nation, even if that man is a continent. The Bible says the rich ruleth over the poor. It says the borrower is slave to the lender. For years, we have tried to play around this reality in church. You can do nothing against the truth, but for the truth. What we need in church is to manage the excesses around the teaching of finances so that it is not lust driven and it is not taught with excess, with a lot of excessism attached to it. But to deny the reality of economic empowerment is to hate the people God gave to you. Are we together? You've heard me say it many times. By the mercies of God, I am able to preach today because I love Jesus, but I'm able to preach today because there's bread and tea on my table. After I'm done preaching, even if I'm fasting, I have what to break with. A responsible leader who loves his people will not only check for your spiritual vibrancy, but will make sure there's also tea and bread on your table. Are we together? It is evil for me to demand that you are coming here every week without minding how you get your transport. It is evil for me to demand that workers are here working every week, that many should be streaming across the globe. The question is, by what means? And yet, if you want to be a preacher of righteousness, you cannot ignore the issue of helping to get people financially empowered. Well, I have good news for you. Part of my assignment in this house is that by the mercies of God, you must be transformed holistically. I have a mandate by God. My apostolic mandate is not just to raise people of fire, it's also to raise people of influence. It's a grace God gave me. And I tell you, in the name of Jesus, many people will rise here with the status of billionaires. I'm saying it by the Spirit of God. Some of you will transact economic realities at a transcontinental level. I have seen the value of economic empowerment. Don't let anyone under the sun downplay the importance of economic empowerment. You will compromise and do things you will never believe. There are pastors today who started well. What demons could not do to them, poverty did to them. They resisted attacks, but by the time the bills were on their necks, they didn't know when they started to doctor their teachings. There are many young people today who vowed that they will love God and walk in character, integrity, holiness. All that has become a thing of the past because of financial issues. I'm telling you, if you know what lack of financial resources can do to a believer, you will hate it like you hate cancer. You will hate it like you hate Satan. Hallelujah. I've seen great dreams that never came to pass because those who had the dream did not have the wherewithal to make it happen. We have one of our precious, beautiful ladies in this ministry. I think she's in one of the departments, ushering or so. This lady came, she was in her 20s and yet never had the opportunity to go to school. We decided to do the best that we do. And that lady, I mean, this is a lady quite advanced in age. She said, I don't mind going to start from, is it JS1 again? And I said, look at this. It can't be the will of God. Are we together? You already inherited pain from your parents as a result of poverty. Some of you, that's why you came to know God late, because you were busy trying to use carnal ways. And because of poverty, you have a past today you don't want anybody to remember. When you remember it, people took advantage of you. Are we together? You compromised on your values because of hunger. Hunger will always take Israel to Egypt.
There is one reason why Israel goes to Egypt, when there is hunger. And right now that there's hunger in the land, are you aware of the latest onslaught of compromise by Christians? It's not enough to shout and say people should be holy and righteous. You must empower them with the tools that protect their integrity. And one of such tools, in addition to other superior ones like godliness, is empowerment.
Huwa tunaombea kazi ya mikono yetu, na ni vizuri sana kuombeaga kwa sababu hizo ndio silaha ambazo tumepatiwa. The Bible inatuonyesha kwamba our weapons are not like the weapons of the world. Kwa hivyo hata tunapokuwa kwa biashara zetu, ni vizuri at the back of our mind kujua kwamba that we have different weapons na watu wa dunia. Watu wa dunia wanajua kwamba anaweza hongana, anaweza nunua vitu vya magendo, anaweza fanya corruption ya kila aina ili aweze kuendelea vile anavyotaka. Na mnashindana na mtu kama huyo, na hizo ndio silaha zake ambao anatumia. Na mimi nikiwa kwa biashara na nikiwa mtu wa Mungu, ni lazima nijue ya kwamba pia katika ulimwengu ambao niko na hata katika mahali ambapo Bwana ameniweka, kuna silaha amenipatia za kuweza kusababisha niweze kupigana vita, iwe ni ya business, iwe ni ya ministry, iwe ni ya career, ambazo inaweza kunisaidia kuweza kufaulu mahali ambapo niko, kwa sababu mimi ni mtu ambao ninapingwa sana na shetani. Sisi ni kujielewa ni vizuri unapokuwa kwa biashara, wewe si kama wale watu wengine wako kwa biashara, mna tofauti na mtu mwingine. Mtu mwingine ako kwa biashara, ajenda zake na shetani ni ya kwamba mtu huyu ndamtumia kuharibu marriages, kuharibu watoto, kuharibu kazi ya Mungu. Huyu mtu katika biashara yake nitamtumia katika njia hiyo. Na wewe katika biashara yako ni vizuri kujuaga hata Mungu na yeye ana nafasi na kuna yale mambo anafanya. Na hiyo kwa sababu wewe katika biashara yako kuna mambo ya ufalme unaweza fanya, hapo ndipo unakuta una pingamizi. Wewe kuingia inakuwa ni shida. Watu wengine kupenya wana wepesi kwa sababu hawana shida. Shetani hana shida nao. Actually hata wengine anawapatia upako wa kipepo waweze kufaulu zaidi kwa sababu watamsaidia kubomoa maisha ya watu na marriages na watoto wa watu. Kwa hivyo huyo hata kama anafanya biashara, shetani ana agenda na maisha yake. So ukiona hata ndio Biblia inasema that ya kwamba only God maketh rich and his riches does not add sorrow. Hiyo ingine ambao watu wanapata, ukiangalia uichunguze vizuri, hata kama katika uso wa nje watu wanaonekana wako sawa, lakini iko na majuto mengi. It's only God who make rich and doesn't add sorrow. Other riches, kwa sababu they are there, another means ambazo zinaweza kukuinua na ukatajirika, lakini zina majuto sana. So kwa hivyo ukijielewa that ya kwamba mimi shetani hupiganaga nami kwa sababu ya kazi ya Mungu, na wewe utajua kwamba kuna silaha Mungu amekupa na uweze kuzitumia vizuri. If you can agree with God. If you can agree with God. Amos 3:3 nasema, can two walk together unless they sit down and agree? So hata sisi when Mungu akikuleta hapa Nakuru, can two walk together unless they agree? Hivyo ni kusema ya kwamba mimi hata katika biashara zangu kuna mambo Mungu anataka tuweze kukubaliana na maisha yangu. You see, my life ambao ninaishi does not belong to me alone. Ni vizuri kujua kwamba God has interest with my life. The devil has interest with my life. Other forces pia zina interest na maisha yako. When you have a dream, ni vizuri kujua hiyo dream yako, the enemy also has an interest and God has also interest with that dream that you have. Iwe ni career, eh? Iwe umeajiriwa mahali kama supervisor ama manager ama directing manager. Ni vizuri kujua ya kwamba hiyo kazi ambayo uko pale, shetani ana interest, mapepo ina interest, watu wana interest, and even God has interest, and also yourself una interest zako katika hiyo kazi. Sasa kwa hivyo ninapokuwa mahali nijua kwamba sio mimi tu peke yangu nina interest na hii kazi ambayo Mungu amenipa, hata adui shetani pia Mungu, eh? Na hapo ndio unakuta hiyo mvutano, inaweza kukuangusha, inaweza kukuinua. Sasa ukijua ni wapi umesimama. Na kuna mtu shetani anajua kwamba huyu hata akipatiwa promotion haitanisaidia, it will work against me.
Paul, na a very good example ya kuangalia ni Paul katika 1 Thessalonians chapter 3 and verse 10. Night and day, praying exceedingly that I may see your face and perfect what is lacking in your faith. Huyu ni Paul. And so if Paul anaenda mahali, sometimes the enemy will close the door. Na ndio unaona wakati mwingine ninapoenda kufanya biashara mahali fulani, mlango unaweza kufungwa na shetani. Na wengine tuna struggle with those doors ambao shetani amefunga, na tuelewi kwa nini mimi nang'eng'ana. Watu wengine wanaingia hapa, wanasettle kwa wepesi, wanaendelea, biashara zao zinaendelea. Lakini mimi ninapojaribu kuingia mahali pale, ninakuta kusettle inakuwa ni shida. Kukaa mahali pale panakuwa ya kwamba ni msukumano na mng'eng'ano mkubwa sana. Kwa sababu shetani anajua kwamba wewe ni Paulo, unapoingia mahali pale, it's not only about business. Kuna mambo mengine ambayo utafanya. So Paul anasema, nilijaribu, niliomba exceedingly night and day, Lakini shetani akazuilia. Alikuwa anataka kwenda kwa sababu aliona there are things ambazo zina lack kwa Wathesalonika, na alikuwa anataka kuperfect hiyo mambo katika maisha yao. Do you know, hata sisi wakati Mungu anakuleta Nakuru, anakuweka mahali kama mahali fulani Shabab, ndio utafanyia kazi na ndio utaishi. Kuna mambo anataka kuperfect mahali pale, na ndiye amekupeleka pale, hata kama ni biashara unafanya. Sasa ukiweza wewe, sababu shetani anajua haukukuja tu biashara peke yake, kuna mambo mengine unaweza badilisha, ndiye anaanzana na kazi yako pale. We need to pray. Let's look, niseme hivi, one of the thing ambali ambapo naanzia ni ya kwamba God will take you where you be useful. Number one, the devil knows that, and that's why he resists you. And for me, I must also agree with God that Mungu umenipeleka Nakuru, umenipeleka Shabab, umenipeleka Gikomba, umenipeleka mahali ambapo nataka ni kwako, lazima nikubaliane naye, kwa sababu naye akinipeleka mahali pale, anataka kunipeleka mahali ambapo nitakuwa useful. Sio tu biashara peke yake, nitakuwa useful katika mahali pale. Na ndiye anawaambia Waisraeli katika Jeremiah 29 verse 7, the Lord speak to the children of Israel. Ndiye amewapeleka kule. Si hivi vile anawaambia, Seek the peace of the city where I have caused you to be carried away captive, and pray to the Lord for it. For in its peace you'll have peace. Other scriptures inasema, in its prosperity you'll also prosper. Yeah? Inasema, because if it prosper, you'll also prosper. So tunaona ya kwamba these people, hata kama Mungu amewapeleka mahali ambapo amewapeleka, he has an agenda with them in that place. And one of the agenda, Mungu anawaambia kwamba pray for the peace of this place. Na hii inanena with all humility to the businessmen and those people in career, mahali ambapo Mungu ameweka. One of the things that will maintain you in that place and cause you to excel, Na isababishe wewe hutafutwa kazi. Si utakuwa na kazi leo na kesho wakuje wakuvute kazi. Utakuwa na biashara leo imeinuka na kesho hiyo biashara irudi chini. One of the thing kukuweka mahali pale hauwezi kurudi chini penye uko ni kama utafanya kazi hiyo. Amesema nimewaweka pale, lakini nataka muombee mji. I don't know how many of us pray for that area ambapo tunafanyia kazi, that territory ambayo Mungu ametuweka, na kuweza kuingia kupiganiaga warfare ya mahali pale. Si eti kupigania tu mimi ni kuomba niweze kuprosper, lakini hiyo area, kusema ya kwamba in this area ambayo Mungu ameniweka, nimekubali kuwa the watchman of this place. I'm the watchman of this place, that I'll be praying for this place, na kuhakikisha kwamba only the agenda of our God ndio zinaendelea mahali pale. That's an insurance cover over your job and over your life, that nobody can be able to uproot you. You can never come down. No, hakuna kitu kitakuja kiweze kukung'oa, kwa sababu wewe mahali ambapo uko unapombea. Na kwa hivyo panapoendelea kuprosper, panapoendelea kuwa na peace, hivyo ndivyo unakuta ya kwamba hata biashara yako, hata maisha yako, Hata mji wako, hata ndoa yako unakuta kwamba ina prosper. Actually ukiona mambo hakuna amani katika kazi, That ya kwamba there is no prosperity. Mahali hapa ninakauka sana, mahali hapa ni kama ninafanya biashara na hakuna kitu kinapatikana. Badala ya kufanya kitu ingine, ingia kwa kazi yako ya kuombea mji huo. Achana hata biashara yako, ombea sehemu hiyo, Ombea sehemu hiyo, kwa sababu hiyo ndio Mungu amewaweka. Na sababu wakati mwingi unakuta kwamba we don't remember that, kwa sababu wakati mwingine nimeajiriwa kazi na watu waofu, watu ambao ni wadhalimu, watu ambao ni wagumu, wananifinya kimapato na kila njia. I'm underpaid mahali ambapo niko, a lot of mistreatment ziko mahali pale, lakini hizo zote zimekuja kwa sababu shetani akuzuilie purpose ya Mungu kukuweka mahali pale. So you need to pray. You need to pray. Hata nation, ukisikia kama nation inakuoppress, you need to pray for it. Hawa watu walikuwa captivity na walikuwa wanaombea watu wale wamewashika waweze kuprosper, mji wao uweze kuprosper. And imagine hao ni slave. It's not easy for a slave to pray at yule master ambao amemweka juu aweze kuprosper. Only somebody who has a heart of Joseph, a heart of Joseph. And Joseph is a very good example in the Bible ya mtu ambao alikuwa anaombea watu wale wamemfinya, na yeye ni mabusu, hakuna kitu anapata mahali pale, na anaombea mahali pale pana prosper, mpaka hata Potiphar akaangalia akasema ya kwamba tangu Joseph akuje hapa, I see a different in this place. I see everything ina increase na ina multiply. Hakuna kitu kinapotea, hakuna kitu kinakosa. And Joseph hapati salary, lakini is so faithful that ya kwamba na kuombea vitu za bwana ya yule bwana aliyemwajiri, aliyemweka mahali pale, na akaweza kuprosper. Is the same principle ambao Mungu ameweka. But unakuta hii principle kuitumia inakuwaga ni ngumu, kwa sababu naye shetani anajua wewe ukiwa mtu wa Mungu, wewe una agenda ya kuomba na kubadilisha mahali pale, analetaga mambo ya kukufinya. Ndio na ile kusudi anakufinya ndio usiweze kuomba. Sasa nakuweka kwa kona na unakuwa na uchungu na unakosa hamu ya mahali pale hata kuweza kuombea. Kama umeajiriwa, unakuwa moyo wako hauko pale, ni mwili tu uko pale kwa sababu ya mapato, lakini hauko katika assignment. Ni hapa niko kwa mapato na ninakaa hapa sababu sina la kufanya, ndio ninaketi hapa, but if I can get something else ninaweza chomoka na niende. Sasa unaona, so unaketi pale sababu ya mshahara na sio sababu ya agenda ambayo ilisababisha Mungu akulete pale. So anaambia Ibrahim hivi, come out of your father's house, go to the land that I'll show you. Abraham, I have an agenda with your life. I have an agenda with your dream. Na shetani na yeye anaweka barrenness kwa sababu anajua huyu Abrahamu, Mungu, huyu ni mtu amependa Mungu na huyu ni mtu Mungu ana mpango na yeye. So anapiga Abrahamu na barrenness ili mpango ambao Mungu ako nao na Ibrahimu usije ukaweza kutimia. Sometimes kazi ya mikono yako inaweza kudhoofishwa ama kufinyiliwa kwa sababu shetani anajua kwamba hata Mungu ana agenda na kazi hiyo, na anajua hiyo kazi ya kwamba inaweza, watu wengi wanaweza saidika kutoka pale. Nini anapigana na wewe katika njia hiyo? So Abraham anaambiwa, come out of your father's house, go to the land that I'll show you, and I'll make you great. Greatness inakujaga kwa sababu you have agreed with God. When you agree with God, God will make you great, will make you great. So anybody here that you want to be great mahali ambapo uko, it is possible and it is easy. Only you agree with God. Kama utakubaliana na Mungu, mwende na Mungu na ukubali kufanya vile Mungu anataka, habari ya Mungu kukufanya ukuwe mkuu sio kitu kubwa, sio kitu kubwa sana. God can do it. And so Abraham agrees na anatoka mahali ambapo wako, anaenda na Mungu. Na Mungu anamwambia hivi, because Abraham, pamoja na maisha yako, I also have an interest with your life. And this is the interest niko nao na maisha yako Abrahamu. I'll bless you to become a blessing. I'll bless you to become a blessing to people. And many families of the earth will be blessed through you. So kwa hivyo tunaona Mungu bado ana agenda na Abrahamu na maisha yake. Na huyo huyo ndio Mungu ako na agenda na maisha yako. Na anataka kukubless kwa sababu anataka ukuwe a blessing to many people, Many people. And through you, Abraham, many families of the earth will be blessed. And I want you to know that ya kwamba hivyo hivyo ndivyo iko katika maisha yako. That when God bless you, anataka kukufanya a blessing so that you may become a blessing to many people. God knows that ya kwamba when he bless you, watu wengine hawataumia, watu wengine hawatateseka. When he bless you, anajua watu walio na need wataweza kufaidika kutoka kwako. And the enemy also knows that you, God, want to bless you so that you may become a blessing. So he start to fight with you. Anaanza kupigana na wewe. But the moment you agree as Abraham na ukubaliana na vile Mungu anataka na wewe, na uingie pale uanze kufanya maombezi. Kama hawa watu tunaona, there are things that God wanted from the Israelites in that land. Number one, God wanted them to pray for the place ndio paweze kukua kama vile Mungu anavyotaka. And number two, he wanted them to establish a godly altar. Na hivyo hivyo hata wewe katika kazi yako, God want to give you a place mahali ambapo you take control, you pray for that place, you will establish an altar. And understand that ya kwamba even in our businesses places, mahali ambapo Mungu ametuweka, God is counting on us, yeah, to establish an altar in that place. Na ndio unakuta kwamba the heathens wanajua hivyo, so that wherever they go they establish a demonic altar ndio waweze kuendelea mahali pale. Na hivyo hivyo naye Mungu anataka sisi tuweze kuestablish a godly altar mahali ambapo tuko na tutaweza kuendelea.
Niseme ya kwamba katika kazi zote ambazo tunazozifanya kwa ajili ya Mungu, katika viwango vyote, katika hali yote, iwe it is ministry ama iwe ni kazi ambaye Mungu amekupatia ili ukaweza kufanya kwa ajili ya ufalme wake. Hello? The truth of the matter ni kwamba hautaweza na sitaweza tusiposaidiwa na Roho Mtakatifu. Niseme ya kwamba Roho Mtakatifu ndiyo agent wa Mungu na ambaye anatusaidia kuweza kufanya assignment, mandate na majukumu ambayo Mungu ametupatia katika ulimwengu. Bwana apewe sifa. And he is there to glorify Jesus. He is there to reveal Jesus. Hallelujah. Ako mahali pale kama agent wa the Godhead ambaye anafanya kazi katika ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaona Yesu mwenyewe akizungumza na wanafunzi wake in John chapter number 16 and verse number 12. Let us take it in the New Living Translation. Biblia inasema hivi, John chapter number 16 from verse 12, we are going to read up to verse number 15. Hii yangu, okay. There is so much more I want to tell you, but you cannot bear it now. When the Spirit of truth comes, he will guide you into all truth. He will not speak on his own, but will tell you what he has heard. Hello? He will tell you about the future. Verse number 14 is very key to this message. He will bring me glory by telling you whatever he receives from me. Verse number 15. All that belongs to the Father is mine. This is why I said, the Spirit will tell you whatever he receives from me. Kuna mambo kadha wa kadha hapo, lakini tuchukue verse number 14 and 15 in the Amplified Version. He will honor And glorify me. Why? Because he will take off, receive, draw upon what is mine, listen, and will reveal, declare, disclose, transmit. Hayo maneno matatu. Kabla utoke hapo tuingie verse number 15. Ataniheshimu, nimesema kabla tutoke hapo. Anasema ya kwamba yeye Roho Mtakatifu ataniheshimu na kunifanya nini? Kuglorify na kunitukuza. Atanitukuza kwa njia gani? Ataniheshimisha kwa njia gani? Ni kwa sababu atachukua kile kilicho changu, nani? Mimi Yesu. Na tumesoma pale chini ya kwamba yeye Kristo hafanyi chochote isipokuwa apokee kutoka kwa nani? Kwa Baba. Haleluya. Sasa anasema ya kwamba he will take off, because he will take, that is receive, atapokea, atatoa kilicho changu, na hicho changu, are we together? Atafanya nini? Ya kilicho changu atakidhihirisha, atakitangaza, atakifunua, atakiwasilisha kwenu. Are you a businessman? Hello? The Holy Spirit can glorify the Father kupitia hiyo business. Are you a professional? The Holy Spirit can take the mind of the Father through Jesus Christ, hello, and reveal it to you concerning that profession na imletee utukufu. Hello? Are you a minister? The Holy Spirit anaweza kuchukua kilicho katika mawazo ya Kristo na kukufunulia, na tutaona kwa maandiko, na kukufunulia wewe, na kwa hivyo kumletea nani? Bwana utukufu. Praise the name of the living God. This is what I want to say. Let's now go to verse number 15. Yeye atanitukuza mimi kwa njia gani? Kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu. Kai, mwadhani. There's a book I'm reading, eh? Na katika hiki kitabu natumia baadhi ya wengine hapa. Bwana apewe sifa. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni Muislamu and then akaokoka, akahama, akaenda Uingereza kwanza, baadaye akaenda Marekani. Then baada ya kwenda Marekani akaajiriwa mahali, na akiwa mahali pale akaokoka kwa njia ambayo ilikuwa ni ya kiajabu ajabu. Bwana apewe sifa. Akiwa katika madeni, na Mungu akamzungumzia akamwambia kwamba nitachukua madeni yako yote. Today he's a multi-billionaire. Bwana apewe sifa. Ikawa ya kwamba Mungu anamzungumzia, anamwambia ya kwamba nitakupatia fedha. Na wakati mmoja dada akaona maono na akamwambia ya kwamba aliona pesa, akiwa na pesa nyingi ambazo zilikuwa literally zinajaza kanisa. But the beauty of it all, hello, ni kwamba alitegemea sana the Holy Spirit. Wakati mmoja anataka kuanzisha hata biashara, akanamwambia Roho Mtakatifu, hapana, si hii, this is not the way to go. Anamwambia hizi ni kitu ya pesa nyingi. What am I going to do? But you see, the mind of God was different. Hello? Kwa hivyo katika kumtegemea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akachukua kile kilichokuwa katika moyo wa Mungu na kumwasilishia. Today is a great supporter of the gospel in Iran and other nations. Glory be to God. God can transform kile ambacho unachofanya sasa hivi na kibadilike na kiweze kumletea utukufu.
Why? By through the empowerment of the Holy Spirit. Let us maliza now. Verse number 15 now in, do you have Kiswahili or Amplified? Whichever one that you, na yote aliyo nayo Baba ni ya nani? Haya, kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu. Kwa sababu yaliyo ya Baba ni yangu. Hello? Kwa hivyo huyu Roho Mtakatifu atatoa kilicho changu. Na kilicho changu kimetoka wapi? Sasa na kuwapasheni nini? Now let's go back to the Amplified. Biblia inasema hivi, tutaona mifano michache ili kwamba uweze kuelewa kwa haraka. Twende kwa Amplified sasa, turudi kwa Amplified. Verse number, everything that the Father has is mine. That is what I meant when I said that he, the Holy Spirit, will take the things that are mine, and those that are mine are the Father's, and will reveal, declare, disclose, and transmit it to you. 14 and 26. But the Comforter, who? The Counselor. What does a counselor do? Hello, he counsels, ndio. The comfort, the helper, the intercessor. Look at it. He takes that which is of the Father. He lives forever to intercede for us. The Bible says, with groans and words that cannot be expressed. Hello? Sasa sikiliza. The advocate, mtetezi wetu. The strength, and I don't have time to explain all that. The standby, I love that. Yeye ako hapo, standby. The Holy Spirit whom the Father will send in my name, that is in my place to represent me and to do what? I wish we get this. And act on my behalf. He will teach you how many things? Biashara iko hapo. Ndoa iko hapo. Uongozi uko hapo. Assignment yako iko hapo. Now listen. He will teach you all things, and he will cause you to recall, will remind you of, bring to your remembrance everything I have taught you. Glory be to God. The principles ya maisha haya, jinsi tunastahili kuishi, jinsi tunastahili kutembea. Hallelujah. I want to say this katika mwaka huu ambao ni the rising of the deliverers. Deliverers ambao watakao rise ni wale ambao watajua jinsi ya kuongozwa na kutiwa nguvu na kuelekezwa na Roho Mtakatifu. Praise the name of the living God. The Holy Spirit was there during creation. Wacha tuone watu waliosaidiwa na Roho Mtakatifu katika nyakati mbalimbali katika Biblia. Number one, let's look at Bezalel. You remember Bezalel? What does the Bible say in Exodus chapter number 31 and verse 1 to 3? Kwa haraka tu. Biblia inasema hivi. Then the Lord spoke to Moses saying, see, I have called by name Bezalel, the son of Uri, the son of Hur of the tribe of Judah. And verse number 3. Let's read together. Okay, wait. What have I done? I have filled him. This is an assignment that I've given you, Moses. But then alongside you, I've also given Bezalel another assignment. Now listen. And I have filled him with the Spirit of God. I love again, that one is capital S. The Spirit of God in what? In wisdom, in understanding, in knowledge, and in all manner of workmanship. Glory be to God. Wapendwa, nataka niseme ya kwamba Roho Mtakatifu haji tu mahali ambapo ni kanisani, hapana. Roho Mtakatifu ana kusudi na ana jukumu to empower us In everything that we do. Glory be to God. The Bible says, and I have filled him with the Spirit. What was the purpose ya kujazwa na huyu Roho Mtakatifu? Ili kwamba akatekeleza wajibu. There was an assignment. And the Bible says, okay, let's take it again in Amplified. Biblia inasema, and I filled him with the Spirit of God in wisdom and ability, in understanding and intelligence and in knowledge and in all kinds of craftsmanship. Glory be to God. Roho Mtakatifu anaweza kukutia nguvu. Hallelujah. Uwe ni fundi wa baiskeli ama ni nini. Glory be to God. He can give you all the wisdom that you need. He can give you the abilities. Hello? He can give you the understanding, the intelligence that you need, and the knowledge and all kinds of craftsmanship. Now look, verse number 4 says, he continues now to list, to devise skillful works, to work in gold, a blacksmith, a goldsmith, a silversmith, and in silver and in bronze. Glory be to God. Hallelujah. Bwana anaweza kukuhekimisha katika hiyo kazi kwa Roho wake Mtakatifu. Kama wewe ni mjenzi, hallelujah, inakuwa ya kwamba ukijenga, you never went to any school, lakini Mungu anakuhekimisha na kupatia skills. Unafika mahali unajenga mpaka wale ambao ni maengineers wanakuja kukuuliza. I pray in Jesus' name, may you receive the empowerment of the Holy Spirit in whatever you do, in the mighty name of Jesus Christ. Glory be to God. It doesn't matter whether you are a salesman. Hello? In fact, the man I'm talking about, hello, alipatiwa jukumu na bosi wake. Akaambiwa ya kwamba ukifikisha sales za $100,000, hello, nitakupatia $100,000. Lakini yule mbozi wake alikuwa haamini. Wacha akafanya kazi, akafanya kazi na naomba na nafanya kazi, akatimiza. Baada ya kutimiza akaenda kwa yule bosi wake akamwambia, honestly, I never ever imagined or even expected that you would achieve this. The much I can be able to pay you is only $20,000. From her, akakasirika, akasikia kuacha kazi. Hello? Lakini Roho Mtakatifu akamwambia kwamba usiwache kazi. Wewe endelea kusoma na kujifundisha everything that you can concerning this business. Na kakaa hapo kwa miaka mingine 7. Sema empowerment of the Holy Spirit.
It is possible that when God is with us, there are battles you can fight without the physical sword. There are battles that when you engage in them and you are connected with God, you are able to enjoy the intervention of God himself into that particular situation. Maandiko inasema hivi, the preparation of the horse is from the rider, but deliverances, the victories ni Mungu mwenyewe. So unaweza andaa farasi yako na Mungu asipokupatia divine backing haitatimika. Lakini tunatangaza kwamba Mungu anaenda kutusaidia kwa kila vita ambavyo tunaenda kuwa navyo. Praise the name of the Lord. Katika kitabu cha Judges chapter 7 verses, let's begin 1 to 3 and then I'll skip to 15. The Bible says, then Jerubbaal, that is Gideon, and all people who were with him rose early and encamped beside the well of Harod, so that the camp of the Midianites was on the north side of them, by hill of Moreh in the valley. 2 and 3. And the Lord said to Gideon, the people who are with you are too many for me to give Midianites into their hands, lest Israel claim glory for itself against me, saying, my own hand has saved me. What a pathetic statement. Now therefore proclaim in the hearing of the people, saying this, whoever is fearful and afraid, may it be that you don't allow yourself to fall under this category. Let him turn and depart at once from Mount Gilead, and What happened as a result of that proclamation? What happened? The Bible says this, that 22,000 of the people returned and 10,000 remained. What a disaster for such an army, that you're having an army of men going to war, or ready to go to the war, but a bigger percentage decides to quit out of one thing: fear. Fear factor. Fear factor. It's a very detrimental thing to any believer who want to engage in battle. Let's skip to verse 15. We got up to 22. 15 to 22 of the same. The Bible says this, and so it was when Gideon heard the telling of the dream and its interpretation that he worshipped God. He returned to the camp of Israel and said, "Arise, for the Lord has delivered the camp of Midian into our hands." Then he divided the 300 men into three companies, and he put a trumpet into every man's hand with empty pitchers and torches inside the pitchers. And he said to them, "Look at me and do likewise. Watch, and when I come to the edge of the camp, you shall do as I do." Those are instructions. Huh? Verse 18, when I blow the trumpet, I and all who are with me, then you also blow the trumpets on every side of the whole camp and say, "The sword of the Lord and of Gideon." So Gideon and the 100 of men who were with him came to the outpost of the camp at the beginning of the middle watch, just as they had posted the watch. And they blew the trumpets and broke the pitchers that were in their hands. What happened? Then the three companies again also blew the trumpets and they broke the pitchers. They held the torches in their left hand and the trumpets in their right hands for blowing. And they cried, "The sword of the Lord and of Gideon." Very key. Second last one is what? And every man stood in his place all round the camp. And the whole army ran and cried out and fled. Lastly, when the 300 blew the trumpets, the Lord set every man's sword against his companion throughout the whole camp, and the army fled to Beth Acacia towards Zererah, as far as the border of Abel and Meholah by Tabbath. What a long one. Praise the name of the Lord. Maandiko inatupatia wakati ambapo the servant of God Gideon anainuliwa kama deliverer. It was a time ambapo ukisoma katika hicho kitabu, that is verses 12, a time when Midianites and a bigger army, the enemies of Israel, walikuwa wameinuka na wamevamia Israeli. Israeli ikipanda chochote wanakuja na achilia mifugo yao, inakula na inaharibu. So by that, Israel was made poor. Their harvests were being destroyed. And they cried unto God. And they wondered, what are these things happening to us? Where is the God we were being told about? Who did greater things? Greater miracles are recorded and spoken of. Where is that God? And yet here the army and the enemies, our enemies has risen, and they are very strong. Praise the name of the Lord. Lakini jambo ambalo tunashukuru Mungu nalo ni kwamba wakati ambapo shida ilikuwa inainuka, naye Mungu alikuwa anainua deliverer. Hapo ndipo deliverer huyu Gideoni aliinuka, naye Mungu anampatia sasa strategy ya kwenda kupigana na maadui wake. Wakainuka katika preparation ya army, 32,000 men. Mungu akaminstruct, mimi ushindi wangu hauwezi tokana na hawa watu, ni wengi. Wataanza kujipiga kifua akisema ni nguvu zetu, pengine wangesema ni strategy yetu. Praise the name of the Lord. So Mungu akamwambia, no, we must do what I call divine reduction. Praise the name of the Lord. So the strategy number one ya divine reduction ya Mungu ilikuwa ni kwamba watangazie wote ambaye wamejawa na uoga warudi nyumbani. At that point, 22,000 ambayo ukiweka percentage ni 68.75% of the army. Because of fear, they went back. Si Mungu atusaidie wapendwa, tusikuwa wapendwa ambao wamejaa na uoga.
Praise the name of the Lord. Baada hiyo wamebaki 10,000. Mungu akawa anawaambia hapana, the number is still big. Can you go to the next level of divine reduction, ya kupunguza idadi hii? Wapeleke kwa maji, kwa mto, alafu waambie wakunywe maji. Na kuna wale ambao walichuchumaa wakakunywa maji kama nini? The way mnyama umbwa huwa anakunywa maji. And there were 300 men. After the divine reduction, we remained with 300 men. The rest were told, go back home. Naye Mungu akasema hawa 300 ndiye naenda kufanya nini? Kuwapeleka katika vita walete ukombozi. Friends, a small army but with a greater God, they brought victory. Before God, numbers is not an issue. You can be one person, but of great importance in the kingdom. May you be one of them. May you be one of them that you trust God wherever God has put you. May God count on you. Be an asset in this kingdom. Don't be like many people who are liabilities, who can sit, but before heavens, heaven says, hawa si wa msaada kwangu. Hawezi kunisaidia kutekeleza makusudio yangu. Hawezi kusaidia mbingu hata kufanya nini? Kutekeleza makusudio na mapenzi ya mbingu.
Get inspired, motivated. Rules to success.